Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Sheikh Nurdin Kishki, mkurugenzi wa Al Hikma Foundation, Sheikh wa kata ya Vingunguti, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa moyo wa unyenyekevu, furaha na shukurani, leo tunahitimisha safari ya kipekee. Ni safari ya kutoa huduma ya afya ya msingi kwa watoto wetu wa kiume kupitia kampeni ya Tohara Salama iliyoendeshwa na sisi Sunshine Muslim Volunteer au SMV, lakini ikiwa kwa hisani kubwa sana na ufadhili wa dhati kutoka kwa Al Hikma Foundation. Kampeni hii ilikuwa sio tu tukio la kitabibu, bali ilikuwa ni ibada kwetu sisi. Ilikuwa ni alama ya mshikamano wetu kama Waislamu na kama Watanzania, lakini kuwa pale walipohitaji kuwahudumia kwa huruma na kwa weledi na kwa heshima watoto wetu. Leo tunasimama hapa tukishuhudia matunda ya juhudi zetu, tukisema kwa pamoja tena na kwa sauti moja, tunaweza tukiamua na tunaweza tukishirikiana. Zoezi letu lilianza tarehe 26 Aprili mwaka 2025 katika kituo cha afya cha Yombo Vituka.
Mstahiki Meya, Al Hikma Foundation pale waliahidi ndoa 200, kufungisha ndoa 200, 100 katika nchi ya Burundi, 100 kwetu Tanzania katika jiji la Dar es Salaam. Na ni majuzi tu, nadhani leo siku ya 4 tangu Sheikh amerudi kutoka Burundi kukamilisha jambo hilo la ndoa. Kwa hiyo kule Burundi watu 100 wameweza kufanya ndoa, na tutaraji inshallah mwezi wa 8, mwishoni mwa mwezi wa 8 kutakuwa na ndoa 100 tena katika jiji la Dar es Salaam. Hayo ni miongoni mwa majambo ambayo Al Hikma Foundation iliahidi, lakini pia walitoa ahadi ya kuwapeleka watu kwenda haji, umra, na wapo ambao pia wameshaenda. Na mara ya mwisho kama wiki moja nyuma tuliwasindikiza ambao walienda umra, sina hakika wamesharudi ama bado, lakini aidha bado wapo huko ama wamesharudi, lakini walipelekwa. Kwa hiyo tutambue hilo pia, sio kwamba Al Hikma walifanya tohara peke yake, ni mambo zaidi ya tohara. Sheikh Nurdin Kishki, karibu sana hadhira hii, hapana shaka wana hamu na shauku ya kukusikiliza. Karibu Sheikh.
Kumbi la Moto, diwani wa kata hii ya Vingunguti na mstahiki meya wa jiji letu hili la Dar es Salaam, Mheshimiwa Shekhe wa kata wa Vingunguti, Mheshimiwa mkurugenzi wa zahanati hii ya Vingunguti, Mheshimiwa mwenyekiti wa zahanati hii ya Vingunguti, mganga mkuu wa zahanati hii ya Vingunguti na viongozi wote wa zahanati kwa ujumla, bila ya kuwasahau wenye viti wa serikali ya mtaa katika mitaa hii ya Vingunguti na viongozi mbalimbali ambao wametajwa, itifaki imezingatiwa. Awali yoyote, naomba niwaamkie, niwaambie assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo ni siku ya kihistoria kwetu sisi kama Al Hikma Foundation. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mola wetu mlezi kwa kutusaidia na kutusimamia kuweza kumaliza zoezi hili la kuwafanyia sunna watoto 1800. Ahadi hii tuliahidi mnamo tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 ndani ya uwanja wa Mkapa katika yale mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni.
Nawe ulikuwa ni miongoni mwa walioshiriki katika haya mashindano na ulisikia nikitoa ahadi kwa niaba ya taasisi yetu. Taasisi ya Al Hikma Foundation, kila tunapofanya mashindano ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani pale ndani ya uwanja wa Mkapa, huwa tunapenda kuisurprise jamii yetu. Takriban miaka 4 au 5 nyuma tulisurprise jamii kwa kusaidia wanawake wajawazito 100 kwamba gharama zao za kujifungua tutazibeba sisi Al Hikma Foundation, na hilo tunamshukuru Mola wetu tumelitimiza kupitia ndugu zetu wa SMV. Lakini pia tuliwahi kuahidi pale uwanjani kwamba tutapeleka watu hija, watu 12, na tulifanya na tuliwapeleka. Lakini pia tuliwahi kuahidi kutoa ofa mbalimbali za kuwapeleka watu kutekeleza umra, na tulifanya. Mwaka juzi tulifikiria kuwaozesha mabachela, tukatangaza kuozesha watu 50, lakini waliojitokeza kwa kuwa walikuwa wengi sana, tukafikisha idadi watu 70. Mwaka jana pia tuliozesha watu 100. Mahari zao, gharama zao, gharama ya ukumbi, chakula, vinywaji, mavazi tuliyabeba sisi. Na mwaka huu pia tulisema tutafanya mambo makubwa kwa idhini ya Mola wetu, tukatangaza kuozesha vijana 200, 100 nchini Burundi na 100 hapa kwetu. Tarehe 13 mwezi huu wa 7, Jumapili iliyopita kama ya leo, nilikuwa nchini Burundi kwa kushirikiana na Baraza Kuu la Waislamu huko na mufti na viongozi wote. Tulifanikiwa kuozesha vijana 100 wa Kirundi, na ndoa ilipita salama na ilifana na ilipendeza. Tarehe 30 mwezi wa 8 mwaka huu tunataraji kuwaozesha vijana 100 wa Kitanzania, ambapo tayari mchakato wote umekwisha na mchujo umefanyika na mabwana harusi watarajiwa wamejitokeza na watu stahiki 100 wamepatikana. Sasa wanasubiri siku ifike insha Allah. Lakini pia tuliahidi kuwafanyia tohara au sunna watoto 1000. Mheshimiwa mgeni rasmi, mpaka hivi leo tunazungumza, leo tunakamilisha idadi ya watoto 1800 baada ya kuona mwitikio ni mkubwa kweli kweli. Katika wilaya yetu ya Temeke tumetumia zahanati takriban 10 za serikali. Waliojitokeza walikuwa ni wengi sana kiasi ambacho ndugu zetu wa SMV wametuambia, shekhe, wilaya ya Ilala uwezekano wa kufika vituo 10 tena hatutoweza kwa sababu nyinyi TMK mmechukua nafasi kubwa sana. Na sisi tulitangaza na wananchi wanaitikia kwa wingi, Waislamu na wasio Waislamu. Sasa hatuwezi kuwazuia tukawaambia idadi imezidi. Tukamuomba Mungu na Mungu ametusaidia, hatimaye tukaongeza idadi tena 800. Kwa hiyo jumla ni watoto 1800, na leo tunamalizia idadi ya watoto 80. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi hili unaweza ukafanya research, pengine Al Hikma tunaweza kuwa ni taasisi ya kwanza iliyofikiria kuwasaidia watoto wa Kitanzania kuwafanyia sunna au tahara. Huko nyuma tulifanya research, tumeona kitu kama hicho hakijawahi kufanyika, na katika dini yetu tumeambiwa mtoto wa kiume ni lazima afanyiwe sunna hiyo. Na alizungumza hapa daktari Kwamba kufanyiwa sunna mtoto wa kiume kuna faida nyingi sana kiafya, hata kimahusiano pindi atakapoingia katika ndoa. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya rais wa taasisi yetu Sheikh wetu Sheikh Sharif Abdul Qadir, bodi ya Al Hikma Foundation, mimi nitoe shukrani kwanza kwa Mola wetu muumba wetu na mlezi wetu kwa kutusaidia kuweza kutimiza ahadi. Maana unaweza kuahidi ukaingia mitini, mwisho wa siku ukawa muongo. Lakini tunamshukuru Mola, ametusaidia, ametusimamia, tumeweza kutimiza ahadi chini ya usimamizi wa ndugu zetu wa SMV, ambao Al Hikma Foundation tunasema SMV ni mapatna wetu na tunawaamini na tunawakubali. Baada ya kumshukuru Mola wetu, nitumie fursa hii kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Jemedali Mahiri na Hodari Samia Suluhu Hassan kwa kuturuhusu kutumia zaidi ya vituo zahanati 20 za serikali kwa ajili ya kutuwezesha kuwasaidia watoto 1800 wa Kitanzania katika wilaya mbili, wilaya ya Temeke na wilaya ya Ilala. Lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru Watanzania wote waliojitokeza na kuwaleta watoto wao katika zoezi hilo. Laiti tusingeliwapata wao, maana yake leo tusingelikuwa hapa na shughuli hii tusingeweza kuifunga salama salmini. Waswahili wanasema shughuli ni watu, na watu wenyewe wa shughuli hii ni hawa makamanda, watoto wadogo. Kwa hiyo nitoe shukrani kwa wazazi wote waliotuitikia hadi tukaweza leo kutimiza azma yetu na nia yetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, nikuambie jambo tu. Kule kwetu Temeke kuna watoto wa form 2, watoto wa form 4 walijitokeza na tuliwafanyia sunna. Bali nikuchekeshe zaidi, alikuja mtu mzima mwenye umri wa miaka 50 na kitu, kumbe hakuwahi kufanyiwa tahara, akafanyiwa tahara na SMV kupitia Al Hikma Foundation. Tunafikiria uko mbele huko, Mheshimiwa mgeni rasmi, kikupendeza wewe ni waukae mwenzangu, Mzaramu mwenzangu, tofauti yangu mimi na wewe moja, kila siku nasemaga tu, mimi naingia kule kijijini kwetu kule Kisemvule Mpera kwa gari, na wewe unaingia kijijini kwenu kwa punda. Hiyo ndio tofauti yetu mimi na wewe. Ikikupendeza tukamwomba Mungu mwaka mwingine tutangaze kuwafanyia watu wazima, wapo wanaona noma kujitokeza. Si unaona shangwe na vigelegele vya kina mama? Hii maana yake Mheshimiwa mgeni rasmi, tatizo hilo lipo kwa watu wazima. Mkono wa sweta umejaa mitaani, hatujui tu. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusema hayo, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru ndugu zangu wa SMV, ndugu yangu Daktari mahiri hodari Mwimbe Juma na wenzake wote kwa ujumla, Dr. Mwinyi, Dr. Ali, wadogo zangu wale kule wote, kwa kweli bila ya Mola kisha nyinyi pia jambo hili singeweza kufanyika. Mmefanya zoezi hili kwa uhodari na umahiri wa hali ya juu, na mnatufanya Al Hikma tuendelee kuwaamini na tunawaamini. Na nitumie fursa hii kama shekhe, kama mlinganiaji kwa Kiswahili, mhubiri wa dini yetu tukufu ya Uislamu, nitoe wito kwa Waislamu kwamba SMV ni muunganiko wa wataalamu wa afya wa Kiislamu, vijana wa Kiislamu waliosomea masuala ya afya, madaktari, manesi, wauguzi, wameungana wakaamua kuanzisha kituo cha afya kinachoitwa SMV kwa malengo ya kusaidia jamii yao. Na wao wana kazi zao, wengine wako serikalini, Muhimbili, sijui hospitali mbalimbali, sekta binafsi, lakini huku wanahakikisha zahanati au kituo cha afya cha SMV kinaendelea. Hapo katikati wamepata mtihani wa suala la kodi kama tulivyosikia, lakini hii ni aibu kwamba kukosekana kwa Waislamu wenye kusaidia ndugu zetu hawa. Mimi naomba ujumbe huu afikie kila ambaye ana eneo lake alitoe. Ndugu zetu wana vifaa vinaweza vikaharibika, ndugu zetu wana taaluma wanashindwa kuvitumia kwa sababu hawana eneo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni washukuru ndugu zangu wa zahanati hii ya Vingunguti kwa kuturuhusu kutumia eneo hili kwa mara nyingine ya pili. Tunawashukuru sana. Mwisho ni kushukuru wewe kipekee, kiongozi mahiri, hodari, chapakazi. Jina lako tu lenyewe linaonyesha wewe ni moto wa kuotea mbali. Kwanza Umar. Umar alikuwa ni waziri wa pili wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba ambaye alikuwa ni chapakazi, hodari, ngangari kweli kweli. Kumkuta mtu anaitwa Umar afu legelege, jina tunamnyang'anya, lakini Kumbi la Moto jina la Umar anastahiki. Alafu Kumbi la Moto, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam, japokuwa MC amesema kwamba muda wake umepita. Inawezekana muda wake umepita kiudiwani, lakini jiji lazima liwe na mstahiki. Na ukimkuta mtu ameweza kuwa mstahiki wa jiji la Dar es Salaam, jiji la gharama, haliishi kuhamahama, watu wake hawaishi lawama. Ukishindwa Dar es Salaam utahama, na kama huamini muulize mama. Na dalili zote za Dar es Salaam ni dalili za kiyama. Yaani mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam huyo ndo anaweza kuwa ndo mstahiki meya wa Tanzania nzima, kwa sababu Dar es Salaam ndo Tanzania. Mimi nakushukuru kaka, una mambo mengi. Nikwambieni tu wana wa Vingunguti, mmepata mtu, mmepata jembe, kiongozi msikivu, kiongozi mnyenyekevu, hajawahi kualikwa pahala Kumbi la Moto akadharau. Katika viongozi ambao na appreciate ni wengi, yeye na ndugu yetu Zungu. Hawa watu wawili popote wanapoalikwa hawachagui, hawabagui, wanakwenda. Akisema yes, muda upo, anakuja. Sisi tunataka kiongozi anayejichanganya na watu, kiongozi akitakiwa wakati wote anapatikana. Kwa hiyo wana wa Vingunguti mmepata jembe. Huyu ni ndugu yangu Mzaramu mwenzangu, mimi namkubali. Sasa mimi kutoka Temeke namkubali. Wao Vingunguti nakuaje? Au mna kisokoro kuinyo? Wangapi wana kisokoro kuinyo? Asiyemkubali Kumbi la Moto ana kisokoro kuinyo. Mimi nimemaliza, msije mkasema namfanyia kampeni. Kumbi la Moto bana hahitaji kufanyiwa kampeni. Mimi ninavyomjua hahitaji kufanyiwa kampeni. Na hii shughuli, mkutano wa leo si mkutano wa kisiasa, ni mkutano wa kijamii. Tumekuja kuhitimisha zoezi la kuwafanyia tohara watoto wa Kitanzania 1800 chini ya usimamizi wa Al Hikma Foundation. Leo tumeamua kufunga zoezi hili katika kituo hichi cha Vingunguti tukitimiza idadi ya 1800. Tumemwomba ndugu yetu yeye awe mgeni rasmi kwa sababu tuko kwake, tuko kwake, na mcheza kwao utunzwa, na mnyonge mnyongeni haki yake. Unajua Watanzania bwana, tuna mheshimiwa Dokta, Watanzania tuna tabia moja mbaya sana. Watanzania hatuna appreciation. Watanzania mtu akifanya vizuri huwa hapongezwi, anasubiriwa ateleze apigwe mawe. Sasa hii sio tabia nzuri. Mimi hata mashehe wenzangu nawaambiaga, shekhe akifanya vizuri mwambieni shekhe umefanya vizuri, hongera na kupongeza, na akiteleza pia mwambieni. Lakini tumekuwa Watanzania tuna tabia kama za nzi. Nzi mnamjua? Siku zote nzi hatui ila katika donda. Nzi Sehemu zake sio za kunukia. Tia perfume hapa kwenye maiki hii ya njano, alafu tia kinyesi kwenye maiki hii nyeusi. Nzi anapenda kinyesi. Sasa Tanzania tusiwe na tabia kama za nzi, kazi kutafuta kasoro tu za watu. Kwani kuna mtu aliyekamilika bwana? Awe shekhe, awe shekhe, awe kiongozi wa dini, awe nani, hakuna aliyokamilika. Mtu akiwa na mazuri asilimia 80, 90, 95, huyo ni mwamba kweli kweli, tena mtu hasa. Kwa hiyo mimi nakushukuru ndugu yangu, najua leo una mwaliko mwingine Ilala, mgeni rasmi tena kwenye shughuli nyingine, lakini ukasema hapana, nisimwangushe ndugu yangu. Nakushukuru wewe, na mwisho Shekhe Wakata pia nakushukuru kwa kujitokeza. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa maiki ni ya kwako, karibu uweze kuzungumza na wana wa Vingunguti na utufungie rasmi zoezi hili la tohara kwa watoto 1800 chini ya Al Hikma Foundation. Karibu sana.
Kakangu Kishki, kwa kweli mimi nikushukuru na nikupongeze sana kwa kazi kubwa ambazo unazozifanya katika kuwatumikia Watanzania na nje ya Watanzania. Mwenyezi Mungu akubariki sana kwa hilo. Na imekuwa ni taasisi ya mfano, na niombe taasisi nyingine ziweze kuiga mfano wa wewe. Bahati nzuri Mungu amekujalia unatembea na kusema, yani matendo yako yanaendana na maneno ambayo unaozungumza. Nakumbuka kipindi fulani wakati unatangaza zoezi la ndoa, nisikufiche, nilikuwepo na Sheikh Khalif, tukawa tunajiuliza kwa mabachela waliojazana Dar es Salaam, huyu bwana ili zoezi kweli ataliweza au hatoliweza? Na tukawa tunazungumza kipindi hicho nyumbani kwake maeneo ya Kiwalani pale, kweli tukaja kustukia ile jambo ukaliweza. Kwa kweli tunakupongeza sana na sikuamini. Lakini ukanifurahisha zaidi baada ya ndoa ukasema kuna vijana uliwaona uchumi wao uko chini sana, ukasema kwamba pamoja nimekuozesha lakini nitakupa mtaji wa kimaisha. Kwa kweli pale nilifaidika sana jambo lolifanya kwenye ukumbi ule wa Yemen. Mwenyezi Mungu atakulipa kwa yale mema ambayo umeyafanya. Lakini tukawa tunajiuliza, kawaida yetu sisi wana Dar es Salaam, harusi lazima iwe na mpunga, inakuwaje mpunga utakuwepo? Kweli pale Yemen tuliupiga mpunga. Kwa hiyo nikushukuru kwa hilo na nikupongeze sana. Mungu akubariki kweli sana. Na niombe wadau wa maendeleo, taasisi kama hizi ambazo zinagusa nyoyo za wanadamu, zinasaidia jamii, basi ziweze kusaidia. Lakini toe salamu za kwa mkurugenzi wetu wa jiji ndugu yangu Elihuruma, naye alitamani sana awepo katika tukio lako hili, anakupongeza sana. Lakini Mheshimiwa DC ndugu yangu Mpogolo naye anakupongeza sana sana sana. Wote baada ya kuona tangazo lako wakasema bwana tufikishie salamu, tunamshukuru na tunampongeza sana. Lakini ulipokwenda Burundi alisikitika, Mtanzania mwenzetu ni afisa balozi katika ofisi ya balozi wa Burundi, alitamani sana akuone na ni mdau wako mkubwa. Kwa hiyo trip ya pili utakapoingia kule, kaka yetu Mizungu anatamani sana uende ofisi ya ubalozi uweze kuzungumza nao. Lakini lingine, pokea salamu kutoka kwa Watanzania wenzetu. Wiki iliyopita nilikuwa nchini Uingereza na nilikwenda kwenye mji mmoja wanaita Southampton. Kule wanatamani uende Sheikh Kishki, na tuna Watanzania zaidi ya 400, zaidi ya 500, na wenzetu wamekwenda kule zaidi ya miaka 20 iliyopita. Wana mambo yao, yani kwa kifupi nikikuelezea unaweza ukasikitika. Kwa hiyo akasema fanya mpango huyu bwana siku aweze kuja. Kwa hiyo mimi nikuombe mwakani panapo majaliwa na uhai tufanye safari mimi na wewe twende Southampton, walau uwasikilize kilio chao ili uweze kuwasaidia. Kwa nini? Wanakufuatilia sana na wanapenda sana harakati zako ambazo unazifanya. Bahati mbaya au ni nzuri, wao ni Watanzania lakini wana uraia wa Uingereza. Maana yake kuna mambo yao hapa nyumbani hawawezi kuyafanya. Sasa nikamwambia, na kipindi kile unanipigia simu kunieleza ile tukio, na wao baadhi walikuwepo pale. Wakasema, Mstahiki kweli huyu mtu unafahamiana naye? Nikamwambia ndio yeye Sheikh Kishki huyu. Kwa sababu na sisi jambo letu likipitia kwake tunaweza kufanikiwa. Na waliona nguvu zako pale Temeke. Nadhani kulikuwa na uwanja uliuomba zaidi ya miaka 10 ule uliukosa. Lakini ukatumia njia zako unazozijua wewe Serikali ikakupatia ule uwanja na pale umejenga hospitali kubwa sana. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kwa hiyo mwakani tutafanya mipango walau twende tukawatembelee Watanzania wenzetu wakuunge mkono kwa mambo hayo unayofanya. Lakini lingine niwapongeze sana ndugu zetu wa SMV. Shekishi, kama itakupendeza, mimi nitahitaji tufanye nao chakula cha pamoja. Utaniambia lini na siku gani, basi na mimi nitatafuta mahala walau tubadilishane mawazo, lakini vile vile kuwapongeza kwa kazi kubwa hii ambayo wanaifanya ya kutumikia jamii yetu. Kwa hiyo nikuombe sana ombi hilo ulichukue na ulifanyie kazi. Lakini kwa swala la tohara nikupongeze, na nilipata message nyingi sana jana, walitamani gari lipite mitaani ili watu waje hapa washerekee na wewe, kwa sababu waliona zile juhudi ambazo umezifanya. Nikamwambia jamani, hili jambo ni la wenyewe, kwa hiyo siwezi kuliingilia, nitangaze matangazo itakuwa ni balaa kubwa, na Vingunguti hawana dogo, umma ungekuwa mkubwa sana. Kwa hiyo watu wanakupongeza kwa hilo. Lakini nami ni kuombe sana, mwakani kama itakupendeza, twende Tabora. Wasukuma na Wanyamwezi, ili tatizo ni kubwa sana. Wasukuma oye! Wanyamwezi oye! Ili tatizo ni kubwa sana. Na hapa umezungumzia miaka 54, kuna hatari kule Ngoma miaka 70. Mtu anakuwa kama ili koti langu ili, mkono uko ndani. Kwa hiyo nikuombe sana, nami nitaongea na marafiki zangu, tutaweza kuchangia mchango kwenye taasisi yako. Tunajikita kabisa kwamba tunakwenda Tabora ili lengo kuwasaidia ndugu zetu. Sasa wale ambao wanaopata bahati ya kutoka Tabora kuja Dar es Salaam, sina haja ya kukuficha. Hapa tunaye mwenezi wetu ndugu yangu Mbuya. Hebu simama kuone. Yule miaka 13 nyuma mimi ndio nilomchukua kumpeleka hospitali. Nikamwambia ndugu yangu, hii siri yetu, lakini leo lazima niitoe hiyo siri. Na kweli baada ya hapo akasema bwana, ile kitu nzuri, kumbe jambo likifanyika vipi, kuna baadhi ya vitu kumbe vinasaidia. Kwa hiyo nikuombe sana hii safari ya Tabora tuifanye. Lengo na madhumuni ni kuweza kuwasaidia ndugu zetu. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa hilo. Lakini la mwisho niombe huduma hii iweze kuendelea, tuweze kusaidia maeneo mengine. Kwa kweli tunakushukuru kaka Kishki. Na ndio maana wengi walisema hili jambo limetusikiza na walitamani liwe na matangazo ili wakuone. Kwa nini kazi unazozifanya ni kubwa sana. Na juzi nimefuatilia kipindi chako pale Mtoro, namna ulivyojitoa muhanga kuyasema mazuri ya Dr. Samia Suluhu Hassan na kuweza kuwatahadharisha Watanzania juu ya kulinda amani tuliokuwa nayo na huu utulivu. Ulitoka Burundi, nadhani umeiona ile hali. Hali ya Burundi nadhani uliiona. Ulifika airport yao, nadhani uliiona hali namna ilivyo. Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu, amani ni jambo la muhimu sana. Na tunawashukuru viongozi wa dini wote wa upande wa Kiislamu na upande wa Kikristo namna mnavyoizungumzia amani. Na nikuombe sana Sheikh Kishki, wala msio wahoga. Zungumzieni swala la amani. Kwa nini? 2021 wakati Rais Samia anachukua nchi, wengi waliamini kwamba mwanamke hatoweza. Ndio hoja ambayo ilikuwa kubwa hiyo. Mungu si Asumani, ndani ya miaka 4 maajabu aliyofanya ni makubwa. Sasa hivi hatuzungumzii tena miradi ya maendeleo na changamoto. Sasa hivi sasa kilichokuwepo kinuke, sasa kikinuka sisi tutakwenda wapi? Hawana zile hoja za maendeleo. Hapa tunapozungumza hapa kwenye hii ardhi hii, na mkurugenzi ameniomba siku ya uwekaji jiwe la msingi, nadhani wiki 2 au siku 10 zijazo, tunakuomba uje hapa. Rais Samia anajenga kituo cha afya cha ghorofa 3 hapa. Maana yake tutakuwa na huduma za upasuaji kila kitu katika eneo hili. Kwa kama utalizia kama mzalamu mwenzio ambaye anaenda nyumbani kwetu na punda, nikuombe sana kakaangu uweze kuhudhuria siku hiyo, nadhani haina muda mrefu na michoro imeshakamilika, ipo Dodoma. Sasa mambo mazuri kama haya, kama nchi mnaichafua, maana yake hamwezi kuwa na miradi ya maendeleo. Na ukiongea na mganga mkuu hapa atakwambia kwa siku wagonjwa ambao wanaokuja hapa, maana yake tena haihitajiki kuwa na zahanati, ipande grade kwa kituo cha afya. Na dokta, nikushukuru sana, umekuja muda mfupi, una upendo mkubwa kwa watu na Mungu akubariki sana. Nikuombe sana mwenyekiti wa bodi, Mheshimiwa Rais ameshaingiza fedha na michoro imeshapelekwa Dodoma. Simamieni mradi kwa uweledi mkubwa sana. Kuweni wamoja, msiingie kwenye mifarakano. Mheshimiwa Rais anajenga kituo chenye zaidi ya bilioni 2 katika eneo hili unaloliona. Na bahati nzuri nikizungumza ndio hicho hicho ambacho Ninachokiamini. Na nimepanga na mkurugenzi, brother, utaendelea kubaki hapa hapa Vingunguti. Maana tuna changamoto sisi, mtu akishaona hospitali ya gorofa anarobi kwa wakubwa huko, atoke Kisemvule aje hapa. Alafu huyu anachomolewa na apelekwa Dundaimato. Kwa hiyo brother, nimeshakuwekea kinga huko. Simamia kituo chako na utaendelea kuwepo hapa hapa. Sawa kakangu? Kwa hiyo nikushukuru sana kwa hilo. Kwa hiyo swala la amani ni jambo kubwa sana. Jana tulikuwa Kitunda, Kivule, Msongola. Mheshimiwa Rais Samia amelipa jiji la Dar es Salaam takriban bilioni 136. Barabara zisizopungua takriban kilomita 46. Kwa hiyo kakangu Mchengerwa jana tulienda kuweka jiwe la msingi. Manake miradi kama hii inayofanyika manake inaleta maendeleo. Nchi ikiwa haina amani wala utulivu, manake sasa huwezi kufanya miradi kama hii ya maendeleo. Kwa hiyo niwaombeni sana ndugu zanguni, tuzidi kumwombea dua sana Mheshimiwa Rais. Mungu ampe umri mrefu na siha njema, na tuendelee kumtetea. Na nikuombe nifikishie salamu kwa imamu wetu wa msikiti wetu wa Mtoro, Shaabaz Ramadhani. Kwa kweli juhudi unazozifanya ni kubwa sana, kwa sababu pale wanaingia waumini mbalimbali. Unapowalingania masuala ya amani na utulivu, nchi inakuwa na baraka. Lakini tumemwona kakangu Mwamposa naye kafanya hivyo hivyo na maaskofu wengine. Tuendelee kudumisha amani na utulivu ili nchi yetu ipige hatua za kimaendeleo. Kwa hiyo nikasema haya niyazungumze, nikupongeze. Nimefurahia sana hotuba yako uliotoa msikiti wa Mtoro. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akujalie kila lililokuwa na kheri na wewe. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, na mwaliko mwingine, message zinaingia nyingi sana hapa Ilala kwa kakangu Zungu. Kwa hiyo itoshe na turidhike kwamba tuyafunge rasmi swala letu hili la tohara. Hatuna cha kukulipa ila Mwenyezi Mungu akubariki sana.